Ushabiki wa mpira ni beyond na siasa. Tukiamua, Yanga walitishia kuisha maandamano kama Simba atarudishiwa points. Simba tukiamua kwa dhuluma tulizowahi kufanyiwa na TFF tukaleta vurugu katika nchi, hapatatosha. Lakini Simba tutaki kufika huko. TFF, serikali chini ya Rais Magufuli ifanye uchunguzi yenyewe kwanza, kwa namna ambavyo toka alipoingia yule bwana alivyowafukuza kina Ngetile pale bila kufuata utaratibu. Siku ya pili wewe unaingia leo rais, siku hiyo unafukuza watu, siku hiyo unaanzisha secretariat, siku hiyo unachukua waliajiri. Sorry kama sina ukabila, lakini nasema jambo ambalo liko wazi. Aliajiri wa haya watupu bwana. Nyote mnajua. Nyote mnajua. Nyote mnajua. Hivi toka mimi najua historia ya mpira. Najua sana. Sijawahi kuona chombo kama TFF toka enzi za Fati, rais na katibu wake au mwenyekiti na katibu wake wote wanakuwa watu wa kabila moja, alafu wote walikuwa makatibu wa Yanga. Hao wote walikuwa makatibu wa Yanga. Malinzi alikuwa katibu mkuu wa Yanga, Mwesigwa alikuwa katibu mkuu wa Yanga. Wanachokifanya pale ni vurugu, na najua kwa kusema haya leo watajiandaa kunifungia. I'm ready kwa sababu ninazo data. Kwani hawatuonei? Hawatudhulumu? Ninaogopa. Hajakata rufaa kusingano. Mnaosema ngoma uongo. Mnaosema kwamba ile kamati haina haki ya kuzungumza ni uongo. Sio uongo. Nikifungiwa kwa ajili ya maslahi ya mpira wa miguu sina tatizo. Walifungia miaka milioni, lakini ukweli nitasema katika hili Simba tunaonewa na tumechoka, na Malinzi imefika mwisho wake. Tunatoa ultimatum mpaka Jumatatu. Kusipochukuliwa hatua juu ya jambo hili kwa Malinzi, tunaomba TAKUKURU wakafanye kazi yao, serikali ifanye uchunguzi wao, tutakuambia nani wafanye. Kinachofanyika hivi sasa ni sawa? Je, hii ndio haki? Mwisho wa siku tusije tukalaumiana. Sasa nimalizie kwa kuambia jambo moja. Msimamo wa klabu ya Simba, tunataka haki sio tu itendeke, ionekane imetendeka. Kama Malinzi na timu yake wamejiandaa kuidhulumu Simba, hapata tosha nchini. Yanga walitisha wakasema wao wanamwaga ugali, sisi tunamwaga mboga, sio tunabutua bakuli lenyewe la mboga. Wao sema sisi tunabutua lile bakuli lenyewe la mboga. Kama walizoea mikwala ya Yanga, naitwaje mkwala mimi nimezaliwa mjini, yeye yule mtoto tu forena tanzidi mimi mambo ya kiuni tujibwa. Mimi nakaa kimya kwa sababu mimi ni mtu ambaye naamini katika utaratibu. Hili jambo tuliamua kukaa kimya kwa sababu tuliamini utaratibu utafanya kazi. Yanga wao inawahusu nini? Hebu niambieni ukweli. Nyie jamani, hapa mko waandishi na mashabiki Yanga. Hivi hamkuwahi kuuliza Yanga inawahusu nini jambo hili? Matokeo yake wakaacha kushughulikia jambo letu, wakaacha kushughulikia jambo lao, wakashughulikia letu. Wameenda kule wamefungwa 4. Wamepoteana, wengine wamerudi na mtumbwi, wengine wamerudi na ngalao, wengine wamerudi na ndege ya usiku, tena baada ya msaada wa TFF. Nini kelele hiki? Hivi mnaacha kushughulikia yenu? Simba Yanga alikata rufaa hapa na African Lyon. Nyie mliniona mimi nimeitisha press, nimesema jambo lolote? Kwa sababu halikunihusu. Mliniona na wauliza, mbona nikaa kimya? Sio jambo letu. Mtu kelele mmoja anataka kuonyesha Yanga kujihalalisha kwa mimi niko sawa baada ya kufukuzwa na Manji. Mnakaa mnazaa, mnaitisha press, mnakwenda nani kabisa. Press ya ovyo ovyo tu, mtu akikaa TFF akishamua hivi anasema hivi. Alafu mjumbe wa kamati ya utendaji, mshamuona hata siku moja kaja Kajuna hapa au Saidi Tundu kuzungumza. Sasa yupo katibu mkuu, kwa nini asizungumze kama msemaji kafungiwa? Asanteni, na ruhusu swali lolote kwa jambo lolote. Niko tayari kwa swali lolote hivi sasa. Go ahead, peleka.